Yes, mjambo wa ndugu wapenzi wa habari yenu. Bon dimanche, bon dimanche, bon dimanche kwa kila mtu wowote. Bon dimanche kwenu nyote wakongomani wa diaspora, eh? Bon dimanche kwa kila mtu kote kwenye iko kabisa, namtakia dimanche njema. Benye biko Amerique, biko Asie, eh? Afrique du Sud, Kolwezi, Qatar, Njumbai kule ngambo ya Hende kabisa tunasema jambo kwenu nye bote, tunawapenda sana wandugu wapendwa wanaokuwa wa diaspora wetu, wa Kongole, Belgique, France, Canada, Amerique, kule kote Washington, tunawapenda sana na tukiwatakia dimanche njema. Sisi kwa muda huu tunakuwa saa za asubuhi, tunakuwa saa 11 za asubuhi sasa, si ni vile ngambo yetu sisi kabisa tumeanza kulamuka, tumeanza onja asubuhi, na hapa ni mzuri sana, na nikiwatakia Mungu awe pamoja nanyi katika mambo yote. Mimi ni wako Kolo Mboka mbele ya mikrofoni ya Holly PUB. Holly PUB kwa hapa juu yenu kabisa, 5 juu ya 5. Ponda subscribe yako, jiandikishe na we jiabone kwa wingi, ili kwamba sauti ya mkongomani iwe nyingi sana katika siku na tariki ya leo. Mandugu yangu, mambo ni danger. President Fatshi Béton alikutanana na ambassadeur ba diplomate ya Japon ili kwamba wapate kuongea kwa ajili ya mambo ya sécurité na mambo ya uchuruzi. Donc vyote Japon imekubali kutoa franga kwa ajili ya usalama wa Kongo. Japon imekubali kuungana na President Fatshi Béton, le garant de la nation, kwa ajili ya kufanya business ya usalama, kurudisha plan sécuritaire, eh? Donc ni kusema Fatshi Béton anaendelea kupokea babalozi ya Japon na menginebo ili kwamba wapate kuongea kwa ajili ya système sécuritaire, eh? Na hii ni kitu moya ya mzuri sana ambayo kabisa inaonekana president iko anaendelea kufanya kabisa, na ni kitu ya maana sana kabisa. Tungali tu hapa mu habari za diplomasi. Doha Qatar, Doha Qatar, M23 inapata haya. M23 inapata haya mufaso gani? Donc balikuwa najua kama Qatar itabaappuyer ma bêtise, mais Qatar inatoa franga ya kusaidia FARDC kujirétablir, hein? Qatar inatosha franga ya rétablissement ya armée congolais. Donc ni kusema ina soutenir 100% armée congolais na inawapatia tena nguvu sana. Mnajua Qatar iko parmi ma inchi zenye ziko na utajiri duniani. Qatar, ile ufalme wa Qatar iko na utajiri sana, sababu ukiangalia mu ma inchi différents zenye ziko mu Afrique, Qatar iko na mahektare ya mingi, sawa vile Rwanda. Rwanda, Qatar imeuza, imejenga ma viwanja ya mingi sana mu Qatar. Ukienda Kigali, ile Nyabugogo yote, Qatar ilishakauza kule kote. Ukienda kule mangambo za banaita Ndera, Kule kote Qatar, ile ufalme wa Qatar ishaka uza kule kote. Ukienda mangambo kule banaita kama njo Bugesera kule kwenye Qatar iko na jenga aéroport, hein? Donc unaona Qatar iko na presque 60% ya uchumi ambayo inasaidia Rwanda. Alors kwa ile ngambo ya Qatar na usaidizi ambayo inakuwa nayo ku upande wa Rwanda, M23 ilikuwa inazania kama ule wanaenda kwa partenaire yetu, mais abayo kama commerçant akwake na sentiment, njo kitu moja nataka nibaambie ile na njo kiini yangu ya kusema ama kuwaambia hivi vitu vya Qatar. Donc ni kusema commerçant akwake na sentiment, haiko aseme anaangalia seme ule njo nili tuko na deal. Kwenye deal nienda ya kabambi njo kwenye commerçant anaendaka. Donc commerçant anaangaliaka profit zake. Qatar iko tayari kucéder M23 juu ya faida yake nye iko Mkongo. Donc juu ya nini Qatar ililomba ikuwe intermédiaire? Et aussi haiko Qatar, kutukumbuke kama haiko Qatar ndio ililomba ikuwe intermédiaire, mais président PKM Paul Kagame ye mwenyewe alishukaka anaenda Qatar, anaenda lomba intermédiaire, anasema no, mi nataka mutuunganishe, mutuunganishe na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Tshisekedi Punku Mpunku. Huyu ni garant de la nation, baba wa taifa. Donc ye peke akasema no, mi nataka mtunganishe no bwana. Njo Qatar ikalomba médiation, ikalomba kusema nayo i-intervenir mu problème ya sababu unajua kama Qatar iko meilleur patron ya Rwanda kwa sasa, donc wanawasaidia mu mambo mengi sana. Donc sai Qatar ikifunga mikono, inafunga ngumi kabisa, Rwanda inaweza piga magoti. Donc biko ba meilleur patron, bana investir sana mu niveau ya Rwanda. Alors Qatar ilibaitisha kabaikalisha. Après avoir kubaitisha kubaikalisha, akasema no, hii dossier yenu haiko shinjo tutongea na nyie, il faut Washington, il faut Donald Trump hivi alishapita, ye njo asiéger dossier yenu, kisha shie mtuachie dossier ya bale bapetits kule chini, bale ba M23 mtuachie hayo, shi tutaendelea sasa, tuko tunawasiliana na nyie kwenye munafikia sur téléphone. Alors njo vile vitu ya Qatar ilikuya, njo ba Bertrand Bisimwa sa baliona dossier inaenda Qatar, bakazania seme manake kule biko bakakia kutana Qatar na bambia kumbe mko na makosa, tulikuwa tunazania kama binye muko munafanya biko mu voie normale, kumbe binye muko munafanya biko kinyume na sheria ya Congo. Njo bana bambia immédiatement bafanye cessez-le-feu, bafanye cessez-le-feu immédiate. Bana bambia bajiretirer mu mapoint zenye biko ndani kuma ligne de front. Bana bambia batoke mu maville juu aéroport ya Goma ipate kuanza kutengenezewa. Qatar ndio itatengeneza aéroport ya Goma, bisha kuwa déjà planifié. Qatar ndio itatengeneza aéroport international ya Goma. Sasa juu aide humanitaire ishuke. Kumbe tulikuwa tunatumika na satellite ya Rwanda hapa kwa aéroport. Donc ni kusema contrôle, Rwanda ndio ilikuwa inafanya contrôle, ndio inapase sasa kumgoma, njo avion inafanya décollage. Ni kama vilikuwa vitu vibaya sana. Alors Qatar inakubali kujenga aéroport ya kurétablir aéroport ya Goma na imekubali kuitengeneza, lakini à condition que barebelles bako balisha toka mwa ile eneo juu gouvernement ianze matière yake. Hapa sasa njo danger. Bertrand Bisimwa analala kumukeka, Corneille Nangaa banalala kumukeka, banasema abawezi toka. Donc bao banaona kama ile kujenga aéroport ama kufungula aéroport ni njia ya kubafukuza, ni njia ya kubatosha kumukati, ndio banalala kumukeka. Mimi nakwambia, wanasema no, shie ewane, hapana, hatutatoka, tutabaki hapa, tutabana. Ndio bashakuwa masimako bashabana. Mais quand même c'est pas tout à fait problème, bakitaka babane mais batatoka katu. Donc ni kusema mwisho ya mvula ni jua. Mvula inaweza nyesha inanyesha inanyesha gisi inataka, mais mvula tu itaisha na jua itakuya tu, vipande vishuke. Ata muchana ikwe murefu aye finira par la nuit, busiku. Ata ukwe bogare wapata gani, tu vas finir au sol, sous sol, chini ya budongo. Donc ni kusema ni ile ba ndugu yangu, ponda subscribe yako, fanya share hapa ku Holly PUB. Ni mie wako Kolo Mboka original, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Donc ni kusema ni mie original. So ni kusema batu mingi abayaelewa kwenye mapambano, kwenye viti kunaelekea, viti kunaelekea muamani, tena amani itakuwa durable na tutapata makazi ya mingi sana après vita. Kongo itakuwa paradis d'Afrique, Bakongole bataishi abondance ya nchi yabo. Hapana hivi binye huyu Corneille Nangaa iko nasema oh, iko napigana juu balimunyang'anya shimu zake za oro. Ile ni butoto ile, haiko maturité politique ça, hein? Haiko maturité politique ile, ni kuharibisha batu. Donc unauisha batu juu ya nani ya sababu tunasema uko naharibi, unaenda unakata shamba, unakata bishu sha mshamba, unavitupa tupa, unaviharibisha haribisha, au uko unakosea ile shamba, uko unajikosea wewe. Donc unakamata batu unaua juu tu walikunyang'anya minerai yako, mine yako walinyang'anya, ndio sasa il faut sasa uwe bakongole ufanye sasa Mungu wangu. Ah, Kolomboka na shangala. Asante sana bandugu wapendwa, tuendelee kuponda subscribe yetu, tufanye share kwa wingi. Tunataka enda ku uwanja wa mapambano sasa. Ku uwanja wa mapambano huku Nord Kivu hakuna blague. Ku uwanja wa mapambano Kashebere, Lulango, Kamanja iko ma village zene zinaingia mikono ya bazalendo huku ngambo za Nord Kivu Masisi, banakuwa mu 15 km na Mweso. Donc ni kusema Mweso a bientôt itakuwa choqué, Kichanga itakuwa choqué, Kalimba itakuwa choqué. Donc ni kusema a bientôt bitu itakuwa matata tena sana. Basoda ya Burundi baliingia Katogota tangu siku ya jana samedi, baliingia Katogota na njo benye banaanza chunga Katogota kwa muda huu tuko tunaongea hapa. Basoda ya M23 balikimbia bakapanda milimani huko Haut Plateau, bakapandia huko na waskari wa Burundi wakamiliki ile eneo, sorry, ile eneo ambao walikuwa ndani kabisa wakaimiliki vizuri sana, wandugu wapendwa. Na hivi hatujajua kama wa FARDC wazalendo watakuwa na accès ya kukanyaga pale, mais tuko tunaendelea kufuatilia, tuangalie ngambo za Mwenga après avoir kubombarder carrière mineure ya Tubimbi. Mina kwambia frappe na frappe, bazalendo bamenyanganya M23 ma munition ya mingi, donc beaucoup de munitions, bana banyanganya kabisa munition ya kutosha. Donc na bakapture kubakamata bamingi sana. Donc bamingi bamekamatiwa comme tel, bamingi bamekamatiwa na mikono, wengine kufa. Gari mbili za bashinwa zilikuwa zinayala mamaiti. Tena ujulize ni ile magari ya ma Volvo, ma Volvo, zile njo gari zenye zilikuwa zinabeba mamaiti. Ni kusema nini? Hapa bashinwa 12 bote balianguka, 12 chinois, bengine ni ba blessé de balle. Donc ni kusema soko ili kweli sokola pale mzuri ili bagonga mpaka bote bana. Ah mon frère, c'est pas grave, eh? Haiko blague, haiko mzaa kabisa, hein? Soko ili sokola bango mwaete mwaya kosakana eza te, hein? Mboka oyo elengi mboka oyo mboka elengi, mboka ya makasi, Sokoya ilisokola bango balitaka déborder se bakimbilie ngambo za Mwenga. Papa bazalendo balishuka na offensive défense, attaque sur attaque, paku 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 hapa Kilungutwe, paku paku paku. Mimi nakwambia bali banyorosha mzuri sana mpaka kubavusha Tubimbi kwenda mpaka ngambo za Burale kule ndio kwenye balienda kamati ya frais. Donc unaona kama bitu iko vinaendeka mzuri sana. Corneille Nangaa banamubloquer, banamustitile, donc iko bien stitile kote kwenye anapita, bana bloquer, bana bloquer, donc bifuli iko mingi sana. Alors anaanza désespéré, anakuwa na échec, utilisation de beaucoup d'argent juu ya hii vita ilikuwa ya mingi sana. Donc montant yenye Corneille Nangaa ameutiliser kusudi kamate hata vile moya ni ya mingi sana. Alors aezi itika atoke muvile ya Goma, aache bisodo ya Goma, aache birai ya Goma, aende ikale mukantonema. Ile njo sizani kabisa kama aba bwana banaweza itika, isipokuwa fimbo ya mokolo, eh?
Ifo fimbo ya mokolo njo icheze. Ifo fimbo kabisa ya mokolo njo ikwe bien utilisé. Ni mie wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Papa ponda ponda pale, ponda subscribe, eh? S'abonner, ponda s'abonner, mujiabonner massivement, beaucoup beaucoup, mujiabonner kabisa na itakuwa mzuri. En plus partager hii information partout na télécharger, hakuna problème kabisa. Ni mie wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari kabisa, habari yenye haina vumbi. Asante.